Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ni yeye na Mayele amechanja mbuga. Farid Musa kimkataa CJ Wawa, pasi nzuri Fisto! What a finish!
Habari ya wakati huu mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Amare Media. Jioni hii karibu katika tetesi za soka barani Ulaya. Hiyo ni 22 mwezi wa 10 mwaka 2022. Tutakapomzungumzia mshambuliaji kutoka Ureno ambaye amegonga vichwa vya habari hivi karibuni pale Old Trafford Manchester United, sio mwingine ni Cristiano Ronaldo. Aha, Cristiano Ronaldo atakuwa kwenye headline, lakini pia Joao Felix, Ruben Amorim pia tutamzungumzia hapo, Thomas Tuchel aliyekuwa meneja wa Chelsea, lakini pia tutatazama zaidi kuhusu Evan Ndicka, Erling Braut Haaland naye pia yupo kwenye headlines, lakini pia tutamtazama Wilfried Zaha, lakini bila kumwacha pembeni mtu anaitwa Yusufu Moukoko, Mwafrika huyu anayecheza anayekipiga huko Hispania. Lakini pia tutamtazama McKennie ambayo pia anaonekana kuwa anatokea Marekani. Weston huyo anaitwa McKennie Weston, naye tutamtazama. Tuanze na Ronaldo. Manchester United ina tafakari kuhusu kumwachia Cristiano Ronaldo kwenye uhamisho wa bure baada ya mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 37 raia wa Ureno kutemwa na kukataa kuingia kama mchezaji mbadala au sub katika mechi dhidi ya Tottenham siku ya Jumatano. Huenda mashetani wekundu wakamuwania Januari mchezaji wa kiungo cha mbele wa Atletico Madrid raia wa Ureno Joao Felix mwenye umri wa miaka 22 kama mchezaji atakayechukua nafasi ya Cristiano Ronaldo. Meneja wa Sporting Lisbon Ruben Amorim yupo kwenye orodha ya Aston Villa akisakwa kumrithi Steven Gerrard, lakini bosi wa zamani wa Tottenham Mauricio Pochettino hana hamu na fursa hiyo. Hana hamu kabisa, sio hana hamu tu, hana hamu kabisa na fursa hiyo. Aliyekuwa meneja wa Chelsea Thomas Tuchel pia hana hamu ya kuchukua nafasi hiyo ya ukuu huko Villa Park. Inabidi Villa kulipa euro 30 milioni kumpata Amorim, kiwango cha juu cha malipo kulipwa meneja wa timu katika timu hiyo. Lakini Arsenal the Gunners inamuwania mlinzi mwenye umri wa miaka 23 wa Eintracht Frankfurt Evan Ndicka. Lakini wakala wa mshambuliaji wa Manchester City Erling Braut Haaland mwenye umri wa miaka 22 amekaribisha uwezekano wa raia huyo wa Norway kutia saini mkataba mpya na klabu hiyo. Chelsea, Liverpool na Manchester United zipo tayari kumwania mchezaji wa kiungo wa kati wa Uholanzi Frenkie de Jong ifikapo Januari, iwapo mchezaji huyo wa miaka 25 ataamua kuondoka Barcelona. Mchezaji wa kiungo cha mbele raia wa Ivory Coast Wilfried Zaha mwenye umri wa miaka 29 huenda akakataa mazungumzo ya mkataba mpya na Crystal Palace wakati akitafuta uhamisho wa bure kuelekea katika klabu iliyo katika nafasi sita za juu kwenye ligi ya msimu huu wa joto. Lakini Liverpool, Paris Saint-Germain, Real de Madrid na Barcelona zinamwangalia mchezaji wa Borussia Dortmund mwenye umri wa miaka 17 raia wa Ujerumani anayecheza kwenye timu ya wachezaji walio chini ya umri wa miaka 21 Youssoufa Moukoko. Kumbe sio wa Afrika huyu, ana jina tu la Kiafrika ila ni Mjerumani. Barcelona imepewa fursa ya kumsajili mchezaji wa kiungo wakati wa Wolves raia wa Ureno Ruben Neves mwenye umri wa miaka 25 anayekiri kwamba anavutiwa na uwezekano wa kuichezea timu hiyo kubwa ya Hispania. Mwisho kabisa, Tottenham Hotspur inafikiria kumwania raia wa Marekani Weston McKennie wa Juventus ifikapo Januari. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi. Bravo, karibu wakati mwingine. Mambo sasa.